Na zabuni zote zipitie katika mfumo wa manunuzi wa kidigitali, na wenzetu hawa wa RUWASA pia wametekeleza hilo kwa kupitisha manunuzi haya kwenye mfumo wa TANET ili kuweka udhibiti kwenye manunuzi ya umma, lakini pia kuongeza uwajibikaji na uwazi na kuondoa yale malalamiko ambayo yalikuwepo kwa muda mrefu ya kwamba wapo watu ambao wanapendelewa kwenye utoaji wa zabuni. Kwa hiyo mifumo hiyo wenzetu wameitekeleza kikamilifu katika utekelezaji wa mradi huu. Kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba kuwasogezea wananchi huduma za maji, wapate maji safi, salama, lakini pia yenye uhakika, na maji hayo yapatikane katika maeneo ya karibu na maeneo yao, usiende umbali mrefu sana kupata huduma ya maji.
Ujenzi wa mradi huu ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 2023 na kukamilika tarehe 15 mwezi wa 6 2024. Mradi huu una kisima chenye uwezo wa kuzalisha maji lita 4200 kwa saa. Gharama ya mradi. Ujenzi wa mradi huu ulikadiriwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 280 ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu kupitia programu ya malipo kwa matokeo. Hadi kukamilika, mradi umetumia kiasi cha shilingi milioni 275,880,099 na senti 72.
Tunashukuru serikali kututua ndoo kichwani. Tulikuwa tunachukua maji sehemu mbali mno, tulikuwa tunapiga lola kuchukua maji kilomita ndefu sana. Ukija kujaza ndoo ya lita 20 tulikuwa tumechoka. Ila tunashukuru mradi huu wa RUWASA kututua ndoo kichwani.
Huu mradi utatusaidia kwenye unafuu wa maji, na hasa zaidi sisi shuleni kule tulikuwa tunahangaika kutafuta maji sehemu zingine. Kwa hiyo imeshaturahisishia sana maji na itaturahisishia kutengeneza maua na kila kitu. Humu kuna ufugaji mkubwa wa ng'ombe. Sasa wananchi ilikuwa kusubirishwa kwanza, wakishasubirishwa ndio waanze kuchota maji. Kwa walikuwa wanapata taabu sana.